Nchi msikose. Wa kanisa la Deeper Life akielekea Bukoba, mkutano utakaofanyika siku 4 kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Jumapili itakuwa ni siku ya kuhitimisha. Wagonjwa wenye shida, mateso, kesi mbalimbali zilizoshindikana kibinadamu, Mungu atakuwepo kuzitatua. Vilema, vipofu, waliopooza, kansa, sickle anemia, ukimwi, mafarakano, mikosi na balaa, magonjwa sugu. Pastor Robert wa kanisa la Deeper Life, kilelea kizima kinaelekea Bukoba Gymkhana. Siku 4 za matendo ya ajabu, Mungu atakuwa kazini kuponya na kuokoa. Mia mbili atafanya mambo makubwa. Atakayekosa mwaka huu sijui atasema nini. Njoo mwenyewe ukaone, usingoje kuambiwa. Yatakayofanyika Bukoba si ya kawaida, kwani Mungu yupo kazini. Vilema ni Robert Raphael, kanisa Deeper Life Bible Church, akitoka Karagwe na kuelekea Bukoba. Kagera nzima Mungu ameiweka mikononi mwa Pastor Robert. Abaki mtu mwaka huu. Huu ni mwaka wa mavuno. Wale ambao mlikuwa mnakamata redio, TV zenu, mmekuwa mnasikia na kuhabarishwa kwamba kuanzia tarehe 15 hadi tarehe Pastor Robert. Na hizi ni ishara za mji kwamba unatwaliwa. Kama uamini mwenyewe, chungulia kidedea hicho uone. Ni kidedea cha mtumishi wa Mungu Pastor Robert Raphael wa kanisa la Deeper Life akielekea Bukoba Gymkhana, mkutano utakaofanyika siku 4 kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili itakuwa ni siku ya kuhitimisha. Ukiwa na ndugu yako yuko Bukoba, hebu mwambie kwamba usikose. Pastor Robert uliyemsikia sasa anakuja Bukoba. Pastor Robert anaelekea Bukoba. Kama unavyoona, huo ni msafara wa mtumishi wa Mungu Pastor Robert Raphael wa kanisa la Deeper Life akielekea Bukoba Gymkhana, mkutano utakaofanyika siku 4 kuanzia Alhamisi hadi Jumapili.
Wamewekwa huru.
Usikose.
Sasa mtumishi wa Mungu amemtaka sana sana aweze kuvuka na kuweza kuwasaidia.
Haya, wananchi wa Murushaka, Karagwe nzima, jamani, namna hiyo tayari tunakwenda kutamalaki, kwani Mungu ameshatukabidhi kazi na Mungu mwenyewe ana maandiko yanatimia.
Sasa ndio unavyoona msafara huu ni msafara mtumishi wa Mungu huyo mchungaji Robert
Watu wa kanisa la kwanza akisema vuka uje Makedonia. Mwaka wa mavuno. Karibu.
katika viwanja vya Gymkhana. Sasa wewe ndugu wananchi wa Kayanga Karagwe, kama una ndugu yako mpigie simu, mwambie jamani, nenda ukamwone mtumishi wa Mungu akakuombee uwekwe huru. Mtumishi wa Mungu huyu amethibitika kwa kumwita Yesu naye akajibu.
Kweli na kwamba Daniel alikuwa katikati ya simba wenye njaa kali.
Katika wilaya hizi mbili ametakwa sana na ameombwa sana avuke kutokea hapa kuelekea Bukoba. Sasa moja kwa moja kama unavyoona mtumishi wa Mungu anavuka anaelekea katika manispaa ya Bukoba sana wa mtumishi wa Mungu, wa mtumishi wa Mungu mchungaji Robert, ambaye alikuwa anamtazama katika channel yake ya TV hapa mjini Kayanga, Murushaka na maeneo mengine kwa jina la Robert TV.
Kweli na kwamba Daniel alikuwa katikati ya simba wenye njaa kali. Bali na kwamba Shadraka na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto. Watu wakajiuliza sana, tulitupa watatu, wanne
Ulikuwa ukimfuatilia katika channel yake ya TV. Wewe mwana Karagwe.
Katikati ya mateso Mungu yupo, katikati ya tabu zako Mungu yupo, katikati ya vita kubwa Mungu yupo, hawezi kukusahau, hawezi kukukimbia.
Atakuwa na mkutano wa Injili siku imekuwa yule uliyemsikia mara nyingi siku nyingi, leo sasa amewasili
Oh, Mungu wetu hawezi kukusahau. Oh Mungu, Mungu, oh Mungu, Mungu
Bukoba yote Yesu kila
hawezi kuacha ujifie mwenyewe Mungu.
Chadema ukuta ukawa hapana.
Oh, Mungu hawezi, Mungu hawezi.
Channel 4 hapa Bukoba, au kumsikiliza katika Radio Karagwe, Radio Vision, Radio maana muujiza wako umefika langoni.
Usife moyo ndugu yangu we. Oh Mungu, oh Mungu,
Kazi wa duka. Mchungaji Robert kutoka katika kanisa la Deeper Life Bible Church pale Karagwe, amewasili mjini sasa.
usikate tamaa wewe, usirudi nyuma, usinung'unike,
Huu ni msafara wake mkubwa kabisa kutoka Karagwe, amewasili mjini kwa ajili ya kufanya maombezi kwa kila mmoja.
usijione uko peke yako.
Ewe mwananchi wa maeneo haya, upatapo taarifa hizi mwambie jirani yako yapata kuona mkutano utakaokuwa Gymkhana kuanzia tarehe 15 hadi 18.
Kwa nini umepanga kujiua wewe? Kwa nini umepanga kuikana imani yako?
Maana watu wanapiga simu kutoka katika mikoa ya jirani, Mwanza, Geita na maeneo mbalimbali, wengine kutoka katika wilaya jirani, wengine kutoka Uganda, wameshajiandaa na wanapanda magari kufika Gymkhana.
Kwa nini umepanga kwenda kwa waganga wa kienyeji? Unaona maisha yamefika mwisho. Kwa nini umepanga kujiua wewe?
Nashangaa mwananchi wa Bukoba mjini hapa jirani na Gymkhana ukose baraka hizi, mgonjwa wako aendelee kuteseka.
Kwa nini umepanga kuikana imani yako?
Sisi kuendelea kuteseka, acha mambo yako yote, toka ombewe bure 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 bila gharama.
Kwa nini umepanga kwenda kwa waganga wa kienyeji?
Umeenda wengine wamekwambia kwamba kuanzia tarehe 15 hadi 18 Mchungaji Robert kutokea Karagwe katika kanisa la Deeper Life Bible Church amekanyaga viwanja vya Gymkhana kuanzia tarehe 15 hadi 18.
Umehangaika sana ndugu yangu. Oh, unaona kama dunia nzima umeachwa peke yako. Unaona kama dunia nzima umeachwa peke yako. Ninalo neno nataka kusema na wewe.
Usikose habari hizi.
Ninalo neno nataka kuzungumza na wewe. Hata upitie shida ndugu yangu, hata upitie magumu ndugu yangu, Mungu yuko na wewe katikati ya majaribu. Mungu yuko na wewe katikati ya magumu. Mungu yuko na wewe, usikate tamaa. Mungu yuko na wewe, usipange kurudi nyuma. Mungu we hawezi kukusahau. Mungu we hawezi kukukimbia. Mungu we hawezi kukuacha we. Hawezi, hawezi, hawezi Mungu. Oh Mungu, Mungu, oh Mungu, Mungu, hawezi kuacha ujifie mwenyewe Mungu. Oh, Mungu hawezi, Mungu hawezi. Sife moyo ndugu yangu we.
Watu wasitoke kwenye magari, usitoke kwenye magari, tunapita sheria mjini.
Oh Mungu, Mungu, oh Mungu, Mungu,
Watu wasitoke kwenye magari, baki kwenye magari, baki kwenye magari, baki kwenye magari.
usikate tamaa wewe,
Katika viwanja hivi hapa Gymkhana, siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
usirudi nyuma, usinung'unike, usijione uko peke yako.
Usikose. Una ndugu yako yuko mahali popote, mwambie aje, asikose katika viwanja hivi. Mungu awabariki.
Ninataka nikutie moyo mama yangu wewe, ninataka nikutie moyo baba yangu wewe, ninataka nikutie moyo ndugu yangu wewe. Mungu hawezi, hawezi kukusahau. Ninataka nikutie moyo mama yangu wewe, ninataka nikutie moyo baba yangu wewe, ninataka nikutie moyo ndugu yangu wewe. Mungu hawezi, hawezi kukusahau. Wanadamu wanaweza kukusahau, lakini sio Mungu, lakini sio Mungu. Oh, wanadamu wanaweza wakakukimbia, lakini sio Mungu, lakini sio Mungu. Oh, wanadamu wanaweza wakakutenga, lakini sio Mungu, lakini sio Mungu. Oh, wanadamu wanaweza wakakukataa, lakini sio Mungu, lakini sio Mungu. Hawezi Mungu wangu, hawezi Mungu wangu, hayo.
Kati ya simba wenye njaa kali.
16.
Wamekombolewa na wengi wamepata suluhisho la matatizo yao.
Oh, bali na kwamba Shadraka na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto,
Gymkhana utakuwa Gymkhana Bukoba pale mjini katika viwanja vya Gymkhana tarehe 18 mwezi wa 2.
watu wakajiuliza sana, tulitupa watatu, wanne ametoka wapi? Askari wakajiuliza, tulitupa watatu, wanne ametoka wapi?
Ndio. Tena nilikuwa nasema
Kumbe katikati ya tabu Mungu yupo, katikati ya mateso Mungu yupo, katikati ya tabu zako